Tuko hapa leo Mlimani City katika uzinduzi wa kampeni yetu mahususi inaitwa I Had a Dream. I Had a Dream ni kampeni ambayo tumemwangalia zaidi mteja ama Mtanzania. Sisi kama Tanzania Commercial Bank, lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunakidhi mahitaji ya Watanzania. Ndio maana sisi tuna tagline yetu inayosema ni benki inayomuelewa Mtanzania. Tunamuelewa vipi? Kwa maana ya kwamba tuko tayari kumsikiliza, kumhudumia na kumpatia suluhisho la changamoto zake zote anazozipitia ikiwemo upande wa biashara na hata upande wa mahitaji yao binafsi, kwa maana ya tunatoa hadi mikopo binafsi, mikopo ya kibiashara na pia huduma za bima. Sasa hii ni brand campaign ambayo tunatazamia kuhakikisha ndoto za Watanzania wote wanaweza kuzifikia. Tunagusa katika nyanja mbalimbali kama mmeona katika uzinduzi wa leo na setup zetu. Tumegusia upande wa kilimo, tumeweza kuonesha upande wa wafanyabiashara wadogo wadogo kama Mamalishe Restaurant. Wote hawa ni Watanzania ambao wana ndoto. So kwa kupitia kampeni ya Had a Dream, maana yake tunafanya utambuzi wa ndoto ya Mtanzania, alafu tunampatia huduma ya kibenki ambayo itaendana na ndoto zake kuhakikisha wanatimiza malengo yao. Kama nilivyosema hapo awali, sisi kama Tanzania Commercial Bank mafanikio yetu yanategemea kwa 100% mafanikio ya mteja. Kwa hiyo sisi mteja ama Mtanzania anapotoka hatua moja kwenda hatua nyingine, anapofanikiwa, basi na sisi taasisi yetu ama Tanzania Commercial Bank tumefanikiwa. Kwa hiyo sisi tupo purely kwa ajili ya Mtanzania, tuko purely kwa ajili ya mteja kuhakikisha tunatimiza na tuna unlock zile ndoto zake.
Focus yetu kubwa kama unavyojua kwenye dira ya 2050, bado kwa Tanzania focus kubwa iko kwenye kilimo. Kwa hiyo moja ya mikopo ambayo benki imejizatiti ni kuhakikisha kwamba kwenye mikopo ya agri business tunaweza kupush zaidi ili kuwafikia Watanzania wengi ambao wako Tanzania, maeneo mengi ya nchi. Kwenye maeneo ya madini ni area ambazo zote ziko ni focus ambazo ni za nchi za kimkakati, lakini vile vile ni sisi pia tumejizatiti kuhakikisha kwamba wateja wetu tunawaboresha na tunawasaidia waweze kukuza mikopo yao pamoja na biashara zao katika hayo maeneo. Kilimo, mineral, uchimbaji wa madini ni maeneo ambayo tunajua kabisa kwamba yanakuza uchumi wa nchi na yanategemea kuongeza pato la nchi. Kwa hiyo hizo ni area ambazo tutaendelea kufanya nazo, na moja ya area nyingine ambayo ni ya msingi ni utumiaji wa teknolojia, digitization. Kwa hiyo benki yetu katika ile strategic plan yetu ya miaka 5, digitization ni moja ya area ya kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma zetu zinapatikana kwa urahisi kwa popote mteja alipo, sio lazima aje branch. Kwa hiyo kutumia zile network zetu na product ambazo tunazo ili kumpa mteja wetu urahisi wa kupata huduma, lakini vile vile kuwa na secured environment ya kutransact. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo ni focus yetu kuhakikisha kwamba wateja wetu wanaendelea kuenjoy huduma zetu tunazotoa za kidigitali, whether ni POS, whether ni kutumia mobile app, whether kutumia internet banking, ili waweze nao kuhakikisha kwamba product zao na biashara zao zinakuwa kwa pamoja.
Utapoona gari letu, utapoona maafisa wetu, basi moja kwa moja unaweza kuwafuata kwa ajili ya kujua huduma zetu tunazozitoa mbalimbali. Lakini specifically ni kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya wakandarasi, kwa ajili ya watu wa transportation. Kama mnavyojua sasa hivi sisi tunatoa mikopo ya vifaa, magari pamoja na mikopo mingine mbalimbali ya kukuza mitaji. Tuna mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo ambao tunaanza milioni 1 mpaka milioni 70, ambako hiyo ni unaweza ukachukua dhamana ya sales agreement, yani hati ya mauzo, unaweza ukapia title deed, lakini pia unaweza kupata na leseni ya makazi, ambao sisi zote hizo tunazipokea kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa pamoja na maafisa wengine wa serikali ili kuweza kama dhamana kwa ajili ya wajasiriamali. Mikopo hiyo ipo, tuna mtaji wa kutosha, tuna ukwasi wa kutosha kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa hiyo usije ukaona tawi letu au ukaona afisa wetu ukaogopa kwa ajili ya kumfuata. Ukimfuata maana yake utapata kujua tunafanya vipi ili uweze kupata hiyo mikopo na kupata huduma nyingine mbalimbali.